Naamini kwamba mmekuwa na wakati mzuri. Yote haya yanakufikia kutoka katika makao makuu ya Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawakaribisha tena katika awamu nyingine ya ushuhuda. Tunaye mama mmoja ambaye Mungu amemleta katika studio zetu. Tuko naye katika studio zetu. Wapendwa, kufikia kiwango cha kushuhudia, basi huwa Mungu ametenda na ametimiza ule uaminifu wake. Ningependa kumleta mbele yenu huyu mama ambaye amekuwa na mateso kwa kipindi kirefu, lakini kupitia mafundisho ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu alipata kufunguliwa na hivi leo anao ushuhuda. Karibuni. Karibu sana mama.
Asante sana.
Thank you so much.
Mimi naitwa Sarah Anyango Nwani.
I'm called Sarah Anyango Nwani.
Natoka sehemu inaitwa Homa Bay.
I come from Homa Bay.
Mimi niliteseka miaka zaidi ya 6 nikila mchanga.
I really suffered for more than 6 years while eating sand.
Nilikula hii mchanga tangu mjumbe.
I ate this sand since the days of the messenger of the Lord.
Mimi nilikuwa nala mchanga nikitoka nyumbani
I used to eat sand while I come from home.
naenda jikoni wakati wa mkutano mkubwa.
I go to the kitchen during the Great Crusade.
Nafunga hiyo michanga kwa leso.
I tie the soil on my leso.
Sasa napika pale jikoni,
So I'm cooking there at the kitchen.
nikisikia hamu naenda chooni.
Then I feel like eating the sand, I go to the toilet.
Nasimama hapo natafuna michanga,
I stay in the toilet eating soil.
nikishamaliza na kunywa maji.
When I'm done, I take water.
Alafu narudi jikoni.
Then I come back to the kitchen.
Hivyo hivyo mpaka mkutano iishe.
The same way till the crusade comes to an end.
Narudi kwangu nyumbani.
I go back to my home.
Nikienda nyumbani, nikifika getini, pepo amenionyesha
When I go home, when I reach my gate, the demon has already shown me,
gusa tu pali padogo tu.
just touch a small area.
Nikienda hapo nachukua madongoloa kiasi hichi kitambaa.
When I go there, I take some soil particles.
Sasa naingia ndani nikitafuna.
So I get in while eating and chewing sand.
Nitatafuna hiyo michanga, nikimaliza na kunywa maji.
I'll chew the soil. When I'm done, I take water.
Sasa huku napika,
So I'm cooking,
lakini mimi sina hamu na ile chakula.
but I have no that hunger with the meal.
Sasa naonja tu, kama sima ni vitonge viwili ama vitatu, hiyo nimekula zaidi sana.
So I just taste a little bit of amount of the meal.
Nilikaa hivyo
I stayed in that condition till one day
mpaka siku moja mwenzangu akaniuliza,
my colleague asked me,
sasa hii nyumba
now this house,
inaliwa na panya ama inaliwa na nini?
is it the rats that are destroying the house?
Hiyo ilikuwa ni Jumapili, tumetoka kanisani.
That was a Sunday, we were from the church.
Mimi nikanyamaza.
I kept quiet.
Alafu ikaendelea hivyo.
Then it continued the same way.
Siku moja
Then one day,
ilikuwa ni usiku, ameenda kuoga.
it was a night. He had gone to take shower.
Sasa mimi nikabomoa nyumba,
So I broke a house
nikaweka chini ya jiko
and put the sand under the jiko
ili ipate moto nisikie ile harufu.
so that it can get some heat and I get that smell.
Ndugu zanguni, niliteseka.
Dear brothers, I really suffered.
Sasa nachukua ile michanga nakula, lakini ulimi inachomeka na sitoi.
So I take that soil, I eat and I'm burning, my tongue is burning.
Nageuza tu humo mdomoni mpaka nikameza.
I just turn the sand, then finally swallow.
Alafu najifanya mimi ni msafi sana, naenda kupiga mswaki.
Then I pretend to be so smart and brush my teeth.
Niliteseka ndugu zangu.
I really suffered.
Gunia la mahindi iko hapo,
A sack of maize is there,
lakini mimi sina shughuli.
but I don't have any issue with it.
Anajaribu kuniletea vyakula kweli.
He tried to bring meals to me.
Mara akienda kuhubiri alete ndizi, aje na maziwa.
At times when he goes to preach, he brings banana and milk sometimes.
Hayo hata si shughuli zangu.
All that never concerned me.
Mimi nalima famu,
I'm working at the farm,
basi nabeba maji ile kirobo ya nini tatu,
so I take water, the
lita 3,
3-liter container.
ndio naenda nayo shambani.
That's the one I go with to the farm.
Nitalima,
I'll cultivate.
Alafu sasa nikiona mahali mtu amechoma makaa,
Then, when I see somewhere where somebody has prepared some charcoal, I go to that place.
naenda pale, naenda kuchokora ile mchanga ambayo imegeuka nyekundu,
I go and look for that burnt soil.
alafu nachukua, nabeba,
Then I take it. I carry.
naenda nayo shambani kwangu.
I go with it to my farm.
Hiyo ndio itakuwa ni chakula changu mpaka jioni.
That will be my meal to the evening.
Na natafuna nikinywa maji,
So I chew while taking water.
alafu naenda kulima.
Then again I go to cultivate.
Nilikaa hivyo
I stayed in that habit.
mpaka mchungaji nilimsumbua sana wakati alikuwa pastor.
I even persecuted and really give him very hard time, the servant of God.
Nikishakula hiyo michanga, naja kwa mtumishi mchungaji,
After I've eaten the soil, I come to the servant of God, Mchungaji.
namweleza, siogopi, namwambia mimi nala mchanga.
I tell him without any fear. I tell him clearly that I'm eating soil.
Sasa anifundishe, lakini nikitoka hapo nashika
So he teaches me, but from there, I hold the words the way he has taught me.
vile amenieleza, lakini nikifika getini lazima nitoboe nyumba.
But when I reach my home place, I must break a piece of soil from the house,
Nikishatoboa naanza kutafuna,
then start chewing the soil.
ndio nasema we pepo muongo.
Otherwise, then I say, demon, you're a liar.
Sasa ndio nimeshiba, ndio nasemea pepo muongo, naenda kuomba.
When I'm satisfied, that's when I say, demon, you're a liar, I'm going to pray.
Niliteseka hivyo mpaka mchungaji akaniambia,
I suffered in that situation till the servant of God, Mchungaji, told me,
sio Mola kuwekee gunia la mchanga.
then Omollo should keep a sack of soil for you.
Nilisikia vibaya kule moyoni, nikasema sasa mimi nimekuja nisaidiwe,
I felt so bad in my heart. And I said, I've come to be assisted,
lakini yeye ananiambia niwekewe gunia la mchanga.
but now he's telling me my husband should keep a sack of soil for me.
Gunia la mchanga inaliwa?
Is it eaten?
Huko moyoni nikanungunika.
In my heart, I murmured.
Sasa akanifundisha yeye,
So he taught me.
haya nikienda tu nala michanga.
So when I live again, I eat the soil.
Ndugu zangu, niliteseka mpaka siku moja
Dear brothers and sisters, I really suffered till one day the messenger of the Lord
mjumbe wa Bwana akanisimamisha pale,
stopped me outside there.
akaniambia, Omollo,
He told me, Omollo, you'll die because
utakufa wewe, maana michanga haina kichungio
the sand have no sieving apparatus inside your stomach.
ndani ya tumbo. Akaniacha hivyo, nikasikitika, nikaenda kwangu.
He left me at that point. I felt so sad. I went to my home.
Nilisikitika tu, lakini nimeiacha hapo.
I felt so sorrowful, but I left all that in that point.
Kufika pale nyumbani naendelea kula mpaka mjumbe wa Bwana akaondoka.
When I reached my place, I continued eating the soil till the departure of the messenger of the Lord.
Alipoondoka
When he departed,
sasa mchungaji hakunihudumia tena, maana sasa alikuwa ni mchungaji.
now the servant of God, Mchungaji, never attended to me because he took the leadership.
Sasa mimi nikakaa hivyo, lakini naendelea kula michanga.
So I stayed in that condition while still eating soil.
Mukumbuke ndugu zanguni,
You need to remember, dear brothers and sisters, that at the toilet,
pale chooni pale, wakati mkutano mkubwa,
during the Great Crusade,
mimi pepo ananipeleka huko
the demon is taking me inside there
na hii harufu yote na hiyo dawa yote.
and all that smell and detergents.
Basi nimesimama tu kama kigongo na kula hiyo michanga mpaka nisikie nimetesheka.
So I'm just standing there eating the soil till I feel I'm contented.
Nikitoka hapo na kunywa maji, narudi jikoni.
When I get out of that place, I take water, then I go back to the kitchen.
Nikiambiwa si ule ndio uende nyumbani, na nawaambia asisikii kula.
When I'm asked to eat, then I go home, I tell them I'm just okay.
Nikaenda nyumbani.
I went home.
Nikisikia kula ni vitu vya kunywa tu, chai.
When I feel like eating, I just feel like taking liquids.
Hiyo nikishakunywa chai ni basi.
When I'm done with the tea, that's enough.
Niliteseka mpaka mtumishi wa Mungu akachukua usukani.
I suffered till the servant of God took the leadership.
Sasa nikakaa hivyo,
So I stayed in that manner.
nikasema mimi siendi mashauri tena.
I said, what? I'm not going for counseling anymore.
Nikakaa nasikia mafundisho na kula michanga.
I stayed listening to the teachings. I'm eating soil.
Lakini mtumishi wa Mungu anafundisha mambo na michanga, unga, kila kitu ambacho kinatoa damu mwilini.
But the servant of God was teaching issues to do with eating soil and everything that is draining blood from the body.
Mimi nasikia, lakini sasa kuchukua ile jukumu ya kuomba na kusikitika sina.
I was listening fine, but I never took that responsibility to forsake eating sand.
Basi nikaendelea hivyo.
So I continued the same way.
Siku moja
One day,
Mungu akaniajalia kusikitika.
God enabled me to feel sorrowful.
Nikaanza kuomba.
I started praying,
Mungu wa mama mwanjilishi, niondolee hamu ya kula michanga.
God of the founder mother, remove from me this appetite of eating soil.
Niondolee hamu ya kula michanga. Nasikitika na maombi
I'm so much sorrowful with prayers
mpaka saa nyingine nachukua saumu mwenyewe.
till at times I'm forced to fast.
Lakini iliniandama hata wakati wa mtumishi.
But it followed me even during the time of servant of God.
Lakini nashukuru si kuendelea sana.
But I thank God I never continued further than that.
Basi vile hiyo hamu iliondoka siwezi kueleza maana sijui.
When that appetite departed from me, I can't tell because I never realized.
Sikujua ndugu zanguni vile Mungu wa mama mwanjilishi aliniondolea hilo hamu.
I can't even tell the way the God of the founder mother removed the appetite of eating soil from me.
Hiyo pepo ikaja kwa mtoto.
That demon came to my child now.
Sasa anakula michanga, anaramba sukari, na nikimuuliza anasema mi sili michanga.
So he's eating soil. He's also eating sugar. And when I ask him, he tells me, I don't eat soil.
Lakini ukiangalia hii uso imefura, na ukiangalia ndani ya macho haina damu.
But when you look at his face, it's swollen. And when you look inside the eyes, the blood is not there.
Ukimuuliza anasema mimi sili mchanga.
When you ask him, he tells, I don't eat soil.
Ananiambia kwa ukali.
He's telling me so harshly.
Hapo namkemea.
So I rebuke him.
Mungu wa mama alikuja polepole.
God of the founder came so politely and asked me, you are rebuking the child, fine, but have you forsaken?
Akaniuliza, unamtetesha na we umeacha? Nilipomwacha,
When I left him,
basi mtoto
then the child
akaacha kula michanga naye.
forsook eating the sand too.
Nilianza tu kuomba Mungu wa mama mwanjilishi, uliyeniondolea hamu ya kula michanga, muondolee na mtoto pia.
I just started praying to the God of the founder mother, who removed the appetite of eating soil from me, do the same to my child too.
Nikaendelea kuomba hivyo.
I continued praying the same manner.
Mungu wa mama mwanjilishi alinitendea miujiza kwa mtoto.
God of the founder mother did so wonderful things to my child.
Jamani, mkisema huyu Mungu wa mama hayuko,
Dearly, when you say the God of the founder mother is not there, I reject.
nakataa. Mimi nakataa.
I refuse.
Maana kwenye amenitoa, alinitoa kaburini.
Because the fire has taken from me from, he took me out of the grave.
Nilikula sana michanga mpaka mwili umefura, umefura.
I ate the soil till my body was swollen.
Ilifura kuanzia hii magoti kwenda chini,
I was swollen from the knees downwards.
inafura.
It was swollen.
Saa 4 asubuhi imekuja kwa uso peke yake.
10 in the morning, it comes to my face too.
Inafura.
My face is swelling.
Sasa nikitaka kutembea, nini chukue mtandio, nifunike kichwa.
So if I want to walk, I need to look for material and cover my head.
Lakini sasa nakaa hivi nikitembea.
But I just look upright while I'm walking.
Nashukuru Mungu wa mama mwanjilishi aliyeniondolea hamu ya michanga.
I thank God of the founder mother who removed the appetite of eating soil from me.
Maana si kazi rahisi mtu awache mchanga hivi hivi.
Because not that cheap, someone to forsake eating soil.
Ni ukusudie kitu kweli.
You have to be determined.
Nilikuwa nasikia mtumishi wa Mungu anashuhudia.
I used to hear the servant of God is testifying.
Ukitaka Mungu akuondolee kitu,
If you want God to remove something from you, it's upon you.
ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakuondolea hiyo mpaka ukushuhudie na maombi
There's nobody that will do that until you get determined with prayers and seeing meeting prayers, preachers here and there.
na kuona wahubiri. Mimi nashukuru maana huyo pepo alinieleza kwa kwenda kuungama.
I thank God because that demon led me to confess.
Maana kama si kuona wahubiri,
Because if it wasn't meeting the preachers,
mimi ningekufa.
then I could have died.
Maana nilikuwa nala sana hiyo michanga.
Because I really used to eat that soil.
Mimi nashukuru tu Mungu wa mama mwanjilishi.
I thank God of the founder mother.
Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
For those few remarks, may God bless you.
Amen.
Hivyo wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, hakika tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu kusikiliza ushuhuda ulio hai. Mama yetu hapa alipo ameshukuru Mungu sana, ameelezea kwa kina na kwa upana zaidi jinsi alivyoteseka kula mchanga. Ndugu yangu, ni kupitia mafundisho ya mtumishi wa Mungu Na kusi iwapo pia unapitia hali kama hiyo na unahitaji ushauri, wasiliana naye mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel K. Mzungu kupitia mtandao wetu wa kanisa. Ni kutoka katika makao makuu ya Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi. Tunawashukuru nyote na Mungu awabariki.
Mungu wa mwanzilishi ndiye Mungu wetu, tukimuomba